Watu hujaribu kuweza kutoroka zile hali zinazoleta usumbufu katika fikra zao na hisia zao. Mwanadamu wa kawaida hukutana na changamoto mbalimbali katika maisha yake. Yaweza ikawa mtu huyu labda aliachishwa kazi, labda alipewa talaka, labda mtu huyu aliweza kuweza kushushwa daraja fulani katika kazi yake, labda mtu huyu ametafuta kazi kwa muda mrefu hajaweza kupata, labda mtu huyu ni mtu ambaye anaishi katika mazingira ambayo ni magumu, hana kodi ya nyumba, hana fedha, anapata mahangaiko mbalimbali ambayo yanaweza kuleta usumbufu katika fikra zake na hisia zake. Sasa mtu huyu iwapo hatopata mtu ambaye ni sahihi wa kuweza kumshauri au kuweza kumpa moyo au kuweza kumpa ujasiri, mara nyingi hutafuta namna ya kuweza kutoroka hizi hali ambazo zinazoleta usumbufu katika fikra zake na hisia zake. Wengi hutoroka katika msongo wa mawazo au sonona. Tuna sonona, anajaribu kuweza kuescape au kuweza kutoroka au kuweza kukimbia hali fulani ambayo inamtengenezea msongo wa mawazo. Lakini pia kuna watu ambao wamekutana na matukio fulani ambayo labda yalihatarisha maisha yao au yalihatarisha maisha ya watu wao wa karibu, na wakati mwingine matukio hayo huwa yanajirudia rudia kwa kuweza aidha tukio kujirudia au kuweza kupata kumbukumbu mbalimbali juu ya hayo matukio. Yanasababisha watu wengi kuweza kutafuta namna ya kuweza kutoroka kwa sababu ni vitu ambavyo vinaleta usumbufu katika fikra zao na hisia zao. Lakini kuna wengine wanajikuta tu katika hali ya kutokukubalika, ni kwa sababu ya wao wenyewe hawajikubali, hawakubaliani na maumbile yao, hawakubaliani na vile Mungu alivyoweza kuwaumba, hawakubaliani na rangi walizokuwa nazo, maumbile waliokuwa nayo. Kiufupi ni ile hali ya kutokujikubali. Wengi wao huishi kwa kuweza kujistukia stukia au kuishi kwa kutoweza kujiamini na kujikuta wanatafuta kitu ambacho kitawafanya waweze kuweza kuikimbia hiyo hali. Lakini wengine wanakuwa ni watu ambao wana haiba ya aibu, anakuwa ni mtu mwenye aibu aibu, ndo haiba yake kuweza kuwa na aibu aibu, anashindwa kuweza kusimama mbele za watu na kuweza kufanya jambo fulani. Wengi hutafuta namna ya kuweza kutoroka kwa kupitia kitu fulani, na mara nyingi kupitia scenario kama hii mwanadamu wa kawaida katika maisha yake kila siku, wengi hutoroka kwa kuweza kutumia vilewesho mbalimbali, na tunajua vilewesho unapoweza kuweza kuvitumia huwa vinadanganya sehemu tofauti tofauti katika ubongo. Unaweza ukajihisi ukishatumia unakuwa na confidence, lakini ni kwamba umetengeneza tu ule udanganyifu wa muda mfupi, lakini kesho unarudi katika hali ya kawaida. Ni vivyo hivyo kwa raha au furaha, kwa kuweza kuyakimbia maumivu, wengi huenda kutumia vilewesho kwa kuweza kutoroka maumivu ambayo yanatokana na usumbufu wa fikra na matukio fulani fulani au mambo fulani fulani ambayo yametokea katika maisha yao. Hivi vilewesho huwa vinaenda kudanganya sehemu fulani katika ubongo ambayo inaitwa limbic system au reward center system, na hapa ndipo zinapozalishwa zile homoni za dopamine.
Inadanganya ubongo kwa muda mfupi ambao kilewesho kinakuwa kiko mwilini, lakini mwisho wa siku kilewesho kinapokuwa kinatoka mwilini, huyu mtu anarudi katika zile zile hali za mwanzo. Kama alipata msongo wa mawazo kwa sababu ya maisha magumu, basi atakuta uhalisia ni ule ule tu, maisha magumu. Kama alifukuzwa kazi na akaamua kuweza kwenda kutumia vilewesho ili kuweza kukimbia hizo hali zinazoleta usumbufu wa fikra pamoja na hisia kutokana na kufukuzwa kazi, basi kilewesho kitakapoisha atajikuta katika uhalisia ule. Na kama alikuwa yuko down kihisia, labda ana hisia za huzuni kupitiliza kutokana labda na kuweza kuondokewa na kipenzi, basi atakapotumia kilewesho ataisahau ile hali kwa muda. Kilewesho kitakapotoka mwilini atakuta uhalisia ni ule ule. Kwa wengi wao wamekuwa na mzunguko au wameweza kuwa waraibu ni kwa sababu ya kuweza kutoroka hali fulani fulani zinazoleta usumbufu katika fikra pamoja na hisia. Kila siku anajaribu kuweza kutafuta namna ya kuweza kutoroka hizo changamoto zinazoweza kumkabili katika maisha yake kila siku, ambaye athari zake hukutana na changamoto za muda mrefu, changamoto za matibabu, changamoto za kiafya. Wengi huwa waraibu, wengi hupata magonjwa ya akili, wengine huharibu kabisa maisha, anajikuta anapoteza kabisa direction. Hata kama alifukuzwa kazi, labda angeweza kupata kazi nyingine, lakini anashindwa kuweza kupata kazi nyingine kwa sababu ya ule utawaliwa wa vile vilewesho ambavyo alivyokuwa anavitumia kwa ajili ya kuweza kutoroka hali fulani. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanajaribu kuweza kutumia vilewesho ili kuweza kukubalika, basi anajikuta tayari ameshakuwa mraibu na anajikuta hali za kutoendelea kukubalika zimekuwa kubwa zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia wengine hupata magonjwa mbalimbali ya saratani, wengine hupata ugonjwa wa kifua kikuu ambao matibabu yake yanachukua muda mrefu kidogo. Lakini wengine pia hujikuta wanapata magonjwa sugu, ukimwi, magonjwa mengine ambayo sugu kama ugonjwa wa moyo na matatizo mengine tofauti tofauti. Lakini wakati anakimbia au anatoroka hali zinazoleta usumbufu kwenye fikra zake na hisia zake, kwa sababu maisha ni magumu. Sasa anapokuwa katika uraibu, maisha yanakuwa ni magumu zaidi. Kwa wengi wao inapofika katika hali mbaya zaidi, wanakuwa katika hali za kuweza kukata tamaa, kata tamaa kabisa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amekata tamaa, daima huwa anahitaji matumaini. Tumaini lipo, ni kwa sababu watu wengi walishakuwa katika hizo hali na wameweza kurudi kuweza kuwa na tumaini, na wakaweza kurecover na maisha mengine yakaendelea. Kwa leo tunapomwona mraibu wa vilewesho mbalimbali, tusiwe watu wa kuweza kuwahukumu, tusiwe watu wa kuweza kuwatenga, tusiwe watu wa kuweza kuwanyanyapaa, tuwe watu wa kuweza kuwasaidia, kuweza kuwapeleka sehemu sahihi ambayo itaweza kumsaidia kurudisha tumaini. Inawezekana kwa sababu kila mraibu ana uwezo wa kuweza kuacha kutumia dawa za kulevya au vilewesho vya aina fulani na kuweza kutafuta njia mpya ya maisha. DAPO Recovery House, hichi ni kituo kinachotoa huduma za utengemao Kwa waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Tupo Kibada block 15 na tunasaidia jinsia zote, yaani wanawake pamoja na wanaume. Na kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673 20 43 32. Saidia mraibu, usimwadhibu.